Mtoro TV.
Hadithi ya pili katika mlango huu wa tahara. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala la yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawaddaa. Hadithi hii ameipokea Imamu Bukhari, lakini pia ameipokea Imamu Ahmad rahimahullah na Tirmidhi vile vile hadithi hii ameipokea. Inasema an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, imepokelewa kutoka kwa Abu Huraira, Mwenyezi Mungu amuie radhi, amshushie radhi zake, anatuambia anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama, hakika mtume wa Allah rehma na amani zimshukie juu yake, qala, amesema la yaqbalu Allahu salata ahadikum, hatoikubali hatoiridhia. Yote ni tafsiri hiyo. La yaqbalu Allahu salata ahadikum ay la yarda, hatoikubali hatoiridhia swala ya mmoja wenu Mwenyezi Mungu, idha ahdatha, pale anapopatwa na hadathi, hata yatawaddaa, mpaka achukue udhu. Tumeelewana vizuri? Mtume anasema la yakbalu Allahu salata ahadikum, hatoikubali Mwenyezi Mungu swala ya mmoja wenu. Maana yake hatoiridhia na kuikubali Mwenyezi Mungu swala ya mmoja wenu idha ahdatha, pale atakapopatwa na hadathi. Alikuwa na udhu akatokwa na mkojo, alikuwa na udhu akatokwa na hewa, sawa eh? Sasa ama alikuwa amevaa nguo zake safi, lakini baadaye zikawa na najisi, lazima nguo zisafishwe. Lakini hapa ambaye alikuwa hana udhu anahesabika huyo ana hadathi. Pengine umetoka hapa msikitini uko vizuri tu na udhu wako, katikati hapo mambo yakaharibika, wewe unaambiwa upo katika hadathi, maana huna udhu. Sasa huwezi ukaswali mpaka ukachukue nini? Udhu. Sasa Mtume anasema la yakbalu Allahu salata ahadikum, hatoikubali Mwenyezi Mungu swala ya mmoja wenu kwa maana hatoiridhia na kuilipa swala ya mmoja wenu idha ahdatha, pale atakapopatwa na hadathi, hata yatawaddaa, mpaka akachukue udhu. Maana yake ajitaharishe bilwudhui, kwa kuchukua udhu. Hadithi imeeleweka vizuri. Kipengele namba 1, alifu arrawi. Abu Huraira ni nani? Tunamsoma tu Abu Huraira, Abu Huraira, Abu Huraira, Abu Huraira. Kwani huyu jina lake hasa ni nani? Tunaambiwa Abu Huraira ta Abdurrahman bin Sakhri ad-Dausi, ndio jina lake. Anaitwa Abdurrahman ibn Sakhri ad-Dausi. Aslama ama Khaybara wa shahidaha, alisilimu mwaka ule wa Khaybara, na yeye ni miongoni mwa waliokuwepo katika vile ule vita vya Khaybara. Walazama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Abu Huraira katika maisha yake alishikamana sana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alilazimiana na Mtume. Alipokuwepo Mtume yeye yupo. Waqtana bihadithi, na pia alishughulika Abu Huraira sana na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Washahida lahu an-nabiyu sallallahu alaihi wasallam bihirsihi ala alhadith, Mtume mwenyewe alishuhudia yani pupa ya Abu Huraira katika kujishughulisha na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waqala lahu Ibn Umar radhiyallahu anhu, Na Ibn Umar akamwambia Abu Huraira, kunta alzamana li rasulillahi wa a'lamana bihadithi, wewe ni katika watu ambao uliolazimiana zaidi kuliko sisi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wewe ni mjuzi zaidi wa hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliko sisi. Wanasema watu wa tarehe, waruya nahawuhu an Umara radhiyallahu anhu, na imepokelewa mfano wa maelezo hayo na kutoka kwa Umar. Wakala, akasema, wakala al-Bukhari, na akasema Bukhari, kana Abu Hurairata ahfadha man rawa al-haditha fi asrihi, Abu Huraira alikuwa ni miongoni mwa waliohifadhi sana katika mapokezi za hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi asrihi, katika zama zake. Dhakara ahlul ilmi, wameelezea watu wa ilmu, annahu, kwamba Abu Huraira ruwiya lahu anin nabii sallallahu alaihi wasallam, amepokelewa kutoka kwa Mtume, au katika riwaya rawa lahu anin nabii sallallahu alaihi wasallam, imepokelewa kutoka kwake, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi 5374. Yeye amepeke yake amehifadhi na kupokea hadithi 5374. Sisi tumeelewana chuma hicho. Alafu wanatokea watu ukimtaja Abu Huraira wanamuona kama takataka tu. Katika watu wanaomkataa Abu Huraira Mashia. Sisi tumeelewana. Mpaka wengine wakasema hakuwa Muislamu, lakini kahifadhi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tumeelewana. Mpaka maswahaba wenzake wanasema bwana, huyu bwana alikuwa yeye anapokuwepo Mtume yeye yupo, na ndio maana amepokea hadithi nyingi kuliko maswahaba wowote wale. Tuufia sana 57 fil Madina. Huyu bwana Mwenyezi Mungu alimfisha katika mwaka wa 57 katika mji wa Madina radhiallahu anhu alikufa. Na asili yake huyu ni Yemen. Abu Huraira alikuja kahama Madina, akawa yuko na Mtume, akawa ni maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sheikh, huyu Abu Huraira kwa nini akaitwa Abu Huraira?
Kwa sababu alikuwa ni mtu mmoja anashughulika sana na paka. Sisi tumeelewana. Yeye ilikuwa mashallah, ilikuwa anawatunza na kuwajali. Sisi tumeelewana vizuri katika maelezo ya tarehe ya wanawachuoni. Sio kama nyinyi paka akipita ushampiga kigongo unamkimbiza, akija kwenye chakula unamwekea pilipili ili awashwe asije tena. Yeye hakuwa hivyo. Sisi tumeelewana. Maudhu alhadithi, maudhui ya hadithi hii, manake kichwa chake cha habari ni nini? Bayanu hukmi salati biduni wudhui, inatubainishia hukumu ya swala inayoswaliwa bila ya udhu. Maana yake hichi kipengele kilitakiwa kiwe juu kwa hadithi, kwamba tunasoma hadithi ya pili, lakini maudhui yake bayanu hukmi salati biduni wudhui, inatubainishia hukumu ya swala bila ya udhu. Hukumu yake swala hii bila ya udhu ni nini? Ndio Mungu ya Mtume akasema, la yakbalu Allahu salata ahadikum, hatoikubali Mwenyezi Mungu swala ya mmoja wenu idha ahdatha, atakapokuwa ni mwenye hadathi, hana udhu, hata yatawadhaa, mpaka akachukue udhu. Kwa hakikisheni kwamba tunapokuja kuswali tuko salama, tuna udhu. Sawa? Ukiwa na wasiwasi basi wewe kachukue udhu. Kama huna wasiwasi una hakika mimi udhu nao, basi bakia na udhu wako. Lakini swala bila ya udhu haiswihi. Sawa? Na unapata dhambi.
Sharhul kalimati, aliposema Mtume la yakbalu Allahu salata, nini maana la yakbalu? Ai la yarda, hatoiridhia Mwenyezi Mungu swala ya mmoja wenu, na asiporidhia maana yake ndo haikubali swalata, swala ya mmoja wenu. Akasema as-salatu fi shar'i, swala kwa mujibu wa sheria. Nini maana yake? Ibadatun, ni ibada dhatu aqwalin wa af'alin makhsusa, swala ni ibada yenye matendo na maneno maalumu. Awaluha takbir, swala mwanzo wake inafunguliwa kwa nini? Ni takbiratul ihram. Wa akhiruha taslim, na mwisho wake inafungwa kwa salamu. Unaposema Allahu Akbar, hatukwambii umefunga swala. Sisi tunatumia kashafunga swala tayari, sawa. Kwa lugha ya kisheria ukimwambia mtu kashafunga swala, maana yake kashamaliza swala, ndio maana ya swala, sawa. Lakini ukisema Allahu Akbar, maana yake umeifungua swala. Ndio maana kuna, ukishasema Allahu Akbar kuna nini? Dua uliftitahi, dua ya ufunguzi wa unaisema. Ziko nyingi, Allahu Akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ardi, saa mpaka mwisho. Manake unaifungua swala. Kama ni mzigo wa kuni umeufungua, alafu unaufunga. Ukitaka kuifunga swala ni ile assalamu alaikum wa rahmatullah, ndio unahitimisha swala. Assalamu alaikum wa rahmatullah, umeifunga swala. Kwa hiyo ndio maana ya swala kwa mujibu wa sheria. Ama kilugha swala maana yake ad-dua, ni dua. Sisi tumeelewana? Neno ahdatha maana yake Mwenyezi Mungu hatoikubali swala ya mmoja wenu, wakaa minhu alhadath, ambaye kwake yeye imeshatoka hadathi. Walhadathu huna, hadathi iliyokusudiwa hapa, ma kullu ma yanqudhu alwudhu'a, ni kila tendo ambalo au jambo ambalo litatengua udhu. Umetia udhu, kuna matendo ukiyafanya udhu wako umefanya nini? Umetinguka, umeharibika. Kalbauli, kama vile haja ndogo ya mkojo, walghaiti, na haja kubwa. Sawa eh? Na si lazima iwe haja kubwa, hata ukitoa hewa chafu pia, ukiaminisha hewa chafu imetoka, huna udhu. Tumeelewana? Neno hatta yatawaddaa, neno yatawaddaa ay yatatahhar bilwudhui, ajitaharishe kwa udhu. Wa huwa, huo udhu unakuwaje? Ghaslul wajhi, ni kuosha uso. Thumma liyadaini ila almirfaqaini, kisha kuosha mikono miwili mpaka kwenye fundo mbili. Thumma mashu rasi wal udhnain, kisha kupaka kichwa pamoja na masikio mawili. Thumma ghaslu rijlaini alqabain, kisha kuosha miguu miwili mpaka kwenye kongo mbili au fundo mbili. Ma huwa shahid, idha kuntum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiki wamsahu biruusikum wa arjulakum ila alka'bain. Kumetajwa mambo mangapi hapo? Mangapi? Mawili tunayapata wapi? Si tunasoma furudhul wudhui ziko ngapi? Ziko sita. Ya kwanza ni nini? An-nia. Nia tunaipata wapi? Kwenye hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat. Sawa. Halafu ndio inakuja kuosha uso nini, sawa eh? Sawa. Halafu la mwisho ni lipi? La sita, at-tartib, Allah amepangilia, idha kumtum ila salati faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu, wa aidiakum, na muoshe mikono yenu, ila almarafiki, mpaka kwenye fundo mbili, wamsahu biruusikum, mpake vichwa vyenu, sawa wa arjulakum ila alka'baini, na muoshe miguu yenu mpaka kwenye fundo mbili. Mungu kapangilia. Sasa wewe haiwezekani uje uchukue udhu uanze kuosha miguu alafu ndo uje kuosha uso, itakuwa ni maajabu, itakuwa udhu huo sio. Kwa hiyo kuna mingine tunayapata kwenye aya na mingine tunayapata kwenye maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sijui tumeelewana? Ama yaliyobakia kuosha mikono, kusukutua na nini, tunazipata katika suna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sharhul ijmal, ufafanuzi na sherehe za kiujumla katika hadithi hiyo. Lisalati sha'anun adhimun inda Allahi azza wa jalla. Hii swala ina jambo tukufu na kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Liannaha min ajalli ta'ati, kwa sababu swala ni katika yale matendo matukufu na muhimu zaidi. Wa afdalil qurbat, na swala ndiyo ibada pekee inayomkurubisha zaidi, yenye ubora zaidi katika zile ibada za kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hiya silatu baina al-abdi wa rabbih, na swala ndiyo kiunganishi kikuu, kiunganishi pekee baina ya Mwenyezi Mungu na mja wake. Wewe ukitaka kukubaliwa mambo yako, muombe Mungu ndani ya swala. Sijui tumeelewana vizuri. Ukitaka mambo yako yakubaliwe, basi muombe Allah ndani ya swala. Na Mtume ameelekeza kabla ya kutoa salamu, muombeni Mungu pale. Mshasema ila ashhadu an la ilaha illallah mpaka innaka hamidum majidi, alafu ukimaliza hapa muombe Mungu. Katika sijida muombe Mungu. Ndio kiunganishi peke yake. Kwa swala ni jambo muhimu, ni jambo adhimu kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waliajili hadha ash-sha'n al-azim, na kwa ajili ya jambo hili tukufu na kubwa katika ambapo lipo ndani ya swala, imtunia, imezuiliwa, an yatakarraba al-abdu biha ila rabbih, kujikurubisha mja kwa Mola wake, hata yakuna ala tahara, mpaka huyu mja awe kwenye tahara. Ukisimama kama una tahara hapa, maanake hakuna unachokipata, lazima uwe tahara. Tumeelewana Waislamu? Kama hadatha bidhalika Abu Huraira radhiyallahu anhu, kama alivyolizungumzia hilo Abu Huraira radhiyallahu anhu, Allah muiradhi, anin nabii sallallahu alayhi wasallama, kutoka kwa mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie juu yake, bi anna Allaha, kwamba mtume amesema hakika Mwenyezi Mungu la yarda salata al-abdi, hatoiridhia swala ya mja, wala yuthibuhu alaiha. Ama kuna ibada nyingine hata usipokuwa na udhu wewe unazifanya. Kwa mfano kuleta adhkari za asubuhi, hata kama una udhu zinakwenda, hazina shida, lakini ubora uwe na udhu. Sijui tumeelewana? Uko njiani unataka kuleta istighfar, usisema sina udhu sileti istighfari. Hapana, leta istighfari. Hii haina ulazima wa udhu, lakini swala iwe ya faradhi, iwe ya suna, iwe salatul janaza, lazima uwe tahara, uwe na udhu. Nadhani kwa leo tuishilizie hapa insha Allahu. Darasa ijayo ni hadithi ya tatu, tutazungumzia wale watu wanaochukua udhu alafu kuna makovu makovu kwenye miili yao. Hawa wana nini kwa Mungu? Maana yake makovu nakusudia sehemu nyingine imeoshwa vizuri, nyingine haijapata maji, hasa kwenye miguu ndio kwenye kizaazaa. Mtume anasema wailu lilaqabi minan nar, adhabu kali itawapata wale wanaoacha maeneo ya miguu Kuosha vizuri katika udhu, adhabu ya moto. Maana yake adhabu yako wewe kama unachukua udhu, kuna sehemu haina maji na wewe hukujali, siku ya Kiyama ile adhabu yake itasafishwa kwa moto, ile itatiwa moto ile udhu. Sasa nyinyi dharauni udhu tu. Inshallah hii hadithi hii darasa ijayo Allah akitujalia. Kuna mwenye swali? Naam.
Hii ni Mtoro TV.